Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa katika jambo lolote kwenye maisha yangu. Ninajua unaweza mambo yote, na ya kuwa makusudi yako wewe hayawezi kuzuilika. Ee Bwana, ulimtoa Ayubu kwa maneno haya kwenye uteka wake, kwenye magonjwa yake, kwenye hasara alizokuwa amepitia, kwa kuwa wewe ni Mungu unaweza mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayazuiliki. Ee Bwana, majira haya kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu, unaweza mambo yote, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kazi zangu, kwenye kila hatua ya maisha yangu unaweza. Ee Bwana, makusudi yako hayazuiliki. Nisaidie sasa, weka mkono kwenye moyo wako. Mungu wetu yuko hapa, anafanya jambo kwa mtu. Yes, yes, yes. Yuko mahali kwa mtu, yuko mahali kwa mtu, anafanya jambo jipya. Ndiyo, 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 ndiyo. Asante Yesu. Namuona uwepo wake juu ya mtu mahali, juu ya mama yule, juu ya dada yule, juu ya kaka yule. Anapita kwenye jambo ambalo wewe lilikuwa linakusumbua. Sasa anafanya, sasa anafanya, sasa anafanya, sasa anafanya. Na kila kizuizi kilichokuwa kimesimama kinaondolewa. Kila roho iliyokuwa imesimama inaondolewa. Anafanya jambo, anafanya jambo katikati ya maisha yako, katikati ya afya yako, katikati ya hiyo hali iliyokuwa inakutesa. Sai anakutoa. Yes, ameona machozi hayo, ameona machozi hayo, anakufungua, anakuponya, anakuhuisha. Ndiyo, nisaidie pale, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na huo ugonjwa uliowekwa ndani yako, na huo uharibifu uliowekwa ndani yako unaondolewa sasa. Yesu yuko upande wako, anapita, anakusaidia, anapita, anakufungua, anapita, anakuokoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jesus. Ziko nguvu za Bwana zinapita, ziko nguvu za Bwana zinapita. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu wetu anakuponya, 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 anakuponya sasa. Hata roho iliyoko kwako, roho iliyotumwa, roho ya mauti, saa hii inakuachia. Roho ya mauti saa hii inakuachia. Roho ya mauti saa hii inakuachia. Mwachie huyu binti, achia nafsi yake, achia moyo wake, achia nafsi yake, achia moyo wake, achia. Ewe pepo, ewe kuzima, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo. Toka, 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 toka. Yes, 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 yes. Roho Bwana anakuweka huru. Roho Bwana anakuweka huru. Roho Bwana anawaweka huru. Kila nguvu ya adui inaondoka, inaondoka, yenye uhusiano na nafsi yako, yenye uhusiano na nafsi yako. Toka, toka, toka. Kila aina ya kifungo cha adui. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Uzima, uzima, uzima. Hebu mketishe kwenye kiti, mketishe binti kwenye kiti, alafu weka mkono, weka mkono kwenye tumbo lake, weka mkono. Jesus. Makayasata rate krete berolasa. Hiyo nguvu iliyoshikamana na moyo kuanzia kwenye tumbo lake, mauti kupitia pressure, Mauti kupitia pressure kwa binti huyu mdogo. Toka! Toka! Wewe ni mauti. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka! Yes, anaachiliwa. Anafunguka. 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 Hilo pando la adui ninaling'oa kwa damu ya Yesu. Ninaling'oa. Yes, ng'oka. Ng'oka. Kile kilichotumwa kuataki familia ya kwenu kikapita. Toka! Achia maisha yake. Achia nafsi yake. Achia maisha yake. Achia nafsi yake. Achia uhai wake kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hebu inua mikono yako, elekeza huku mbele kwenye madhabahu. Inua mikono yako, elekeza huku kwa Bwana. Inua mikono yako, elekeza kwa Bwana. Jesus. Hebu mtumishi mmoja niletee huyu dada hapo mwenye nguo ya kitenge. Jesus. Nasikia Roho Bwana akiniambia nimfungue. Nimfungue kutoka kamba zilizomfunga za adui. Jesus. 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 Jesus, right now I set you free. Yes. Be free in the name of Jesus. In the name of Jesus. Vifungo vya giza. Toka! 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 Achia vifungo vya giza. Yes. Achia. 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 Vifungo vya giza. Vifungo vya giza. Toka! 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 Achia. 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 Yes. Roho wa Bwana natangaza nikuweke huru. I set you free in the name of Jesus. In the name of Jesus. Free. Free. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pepo, pepo ulioletwa kwake, ulioletwa kumtesa. Yes. Toka, toka, toka. Mauti na kuzimu. Mauti na kuzimu. Mwachie haraka. Haraka, haraka, haraka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ongeza nguvu hapo. Hii nguvu iliyoko ndani iliyomfunga ni kubwa. Mwachie kwa damu ya Yesu. Mwachie kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Uchungu na mauti. Uchungu na mauti. Uchungu na mauti. Uchungu na mauti. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Natangaza uwe huru kuanzia saa hii. Kuanzia saa hii. In the name of Jesus, be free. Be free. Katika jina la Yesu. The King of Glory is higher, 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 yes, higher, higher, higher. The King of Glory is here. Higher, higher, hey, higher, is here. Higher, higher, Karablosata. The King of Glory is here. Higher, higher, Ongeza makofi ya shukrani. Naomba nikupeleke kwenye neno la Bwana kwa haraka haraka kidogo, sababu ya muda wetu. Leo nimeongozwa kukufundisha juu ya somo linalosema jifunze mara kwa mara kutathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu juu yako na kurejesha kwa kuomba kama umegundua umepungua au umeondoka. Jifunze mara kwa mara kutathmini kiwango cha utukufu wa Mungu juu yako na kurejeza kwa kuomba kama umegundua umepungua au umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kiroho ya utukufu wa Mungu, kwa maana nyingi, lakini nina chache hapa. Maana ya kiroho ya utukufu wa Mungu, tunafahamu utukufu, neno utukufu linatokana na maneno ya Kiebrania pamoja na maneno ya Kigiriki. Kwenye maneno ya Kiebrania utukufu una maana ya kavod, unatoka kwenye neno kavod, na kwenye maneno ya Kigiriki ni doxa. Doxa. Utukufu wa Mungu ni udhihirisho wa uwepo, uweza, utakatifu na ukuu wa Mungu unaotambulika au kuonekana. Utukufu wa Mungu ni udhihirisho wa uwepo, uweza, utakatifu na ukuu wa Mungu unaotambulika au kuonekana. Ni mzigo wa uzito wa heshima ya Mungu unaoambatana na ishara, miujiza, mvuto wa kiungu au wimbi la uwepo wake. Nimesema utukufu wa Mungu ni udhihirisho wa uwepo, uweza, utakatifu na ukuu wa Mungu unaotambulika au kuonekana. Ni mzigo wa uzito wa heshima ya Mungu unaoambatana na ishara, miujiza, mvuto wa kiungu au wimbi la uwepo wa Mungu. Lakini ni uwepo wa Mungu unaodhihirika katika maisha ya mtu mmoja. Ni uwepo wa Mungu unaodhihirika katika maisha ya mtu mmoja, mahali au taifa. Ni uwepo wa Mungu unaodhihirika katika maisha ya mtu, mahali au taifa, unaoleta moja, maisha ya ibada ya kweli. Mbili, Heshima ya kiungu. Nimesema ni uwepo wa Mungu unaodhihirika katika maisha ya mtu au taifa, unaoleta moja, maisha ya ibada ya kweli. Lakini mbili, hekima ya kiungu, heshima ya kiungu. Lakini tatu, nguvu ya kiroho isiyo ya kawaida. Lakini nne, neema ya kuvutia watu kwa Mungu. Narudia, ni uwepo wa Mungu unaodhihirika katika maisha ya mtu, mahali au taifa, unaoleta maisha ya ibada ya kweli, moja, hekima na heshima ya kiungu, mbili, nguvu ya kiroho isiyo ya kawaida, tatu, neema ya kuvutia watu kwa Mungu, nne, na tano, ufunuo wa hali ya juu wa kiungu ndani ya mtu. Tukisoma kitabu cha Kutoka 33 tunaweza tukaangalia pamoja na tuone logic ya maneno yaliyoko pale. Wakati Mungu amezungumza na Musa na kumwambia tayari, ondoka uwachukue wana wa Israeli wapeleke Kanaani, nchi ya ahadi. Ilikuwa ni rahisi, mtu akikwambia nenda, anakwambia wachukue watu, unajua ni rahisi tu kwa mtu ambaye hiyo kawaida akaondoka akaenda, si ndio? Bwana asifiwe. Biblia inatuambia wakati Mungu amemwambia sasa ondoka wachukue wana wa Israeli waende, Musa hakuondoka hivi hivi, alitaka aende na utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anamwambia ninaondokaje, ninaendaje, mazingira yalivyo, ukisoma ile Kutoka 33, ukisoma 12 na kuendelea pale, kulikuwa kuna majibizano pale. Musa anamwambia Bwana, angalia, wewe umeniambia niwachukue watu hawa, nawe kunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umeniambia nimepata neema machoni pako. Sasa nataka nijue ninakwendaje. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 18 na wa 19, moja ya kitu ambacho Musa alikiomba ambacho kilikuwa ni very important. Soma pale, anasema akasema na kusi, unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, na nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Moja ya maombi ambayo Musa aliomba wakati wanatoka pale mbele za Bwana ni utukufu wa Mungu utakaowachukua kwenye safari wanayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa nini Musa aliomba utukufu? Kwa nini? Kwa sababu kuna faida zilizopo ndani ya huu utukufu. Pamoja na Mungu amemwambia ondoka nenda, lakini alijua kabisa nikienda tu pasipo utukufu wa Mungu kuna namna sitaweza kufika, sitaweza kutembea kwa viwango nilivyotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu Kuna jambo lilikuwa limebebwa ndani ya utukufu wa Mungu. Sasa tuangalie utukufu wa Mungu una faida zipi? Faida ya kwanza, faida ya kwanza. Kumbuka wakati wanaenda kulikuwa kuna vita na walikuwa wakutane na maadui njiani. Bwana asifiwe. Kumbuka wana wa Esau tayari walikuwepo huko, wana miji mbele, na njia wanayoiendea kuna mambo mengi, kina Ogu mfalme wa Bashani walikuwa wako mbele. Sasa moja ya kitu ambacho wanatakiwa wanapotoka waende nacho, Musa alijua utukufu wa Mungu ni kitu cha muhimu, lazima tuubebe tuende nao. Bwana asifiwe. Tukiukosa, nimeambiwa niwachukue hawa watu, hata kama nikipata mtu ambaye atakuwa ni expert katika haya maswala, hatufiki tunakokwenda. Lazima tuwe na utukufu wa Mungu. Sasa utukufu wa Mungu una faida gani? Faida ya kwanza, kumbuka walikuwa wanaenda na walikuwa na maadui na vitu vingi. Faida ya kwanza ya utukufu wa Mungu ni ulinzi wa kiroho tunaopata kutoka kwenye utukufu. Bwana asifiwe. Ulinzi wa kiroho. Naenda haraka haraka. Ulinzi wa kiroho. Soma Kutoka mlango wa 14 mstari wa 19 na wa 20. Kutoka 14, 19 na 20. Kwa haraka naomba tusome. Kwa haraka naomba tusome. Kutoka 14 alafu 19 na 20. 19 na 20. Kama tumepata naomba tusome. Kutoka 14, 19 na 20. Angalia, wakati wana wa Israeli wakiwa wameanza ile safari, wakiwa katikati ya vita, utukufu wa Mungu ndio uliowasaidia. Lile jeshi la Wamisri alikuweza kuwapiga, walipata ulinzi pale. Okay, tusome 19 na 20. 1, 2, 3. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile wingu na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ili nini? Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati huu mlango wa 14 unaeleza wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wakalia. Kumbuka walilia. Walipofika mahali wakamwambia Musa, umetuleta hata huku tufie jangwani. Wakati wamefika pale wanatoka ule usiku, Biblia inasema jeshi la Wamisri liliwafuatilia wakiwa na magari na farasi. Bwana asifiwe. Walipokuwa wanaenda, Farao alipokuwa na jeshi lake anaenda akitaka kuwataka hawa watu, kuwaua, kuwaangamiza kabla hawajavuka bahari ya Shamu. Biblia inasema wakiwa wanakuja, kumbuka Mungu amemwambia Musa, nenda wachukue watu hawa. Kitu cha kwanza Musa alichoomba, aliomba nini? Utukufu wa Mungu. Ule utukufu wa Mungu ulikuja ukakaa katikati yao kama wingu. Bwana asifiwe. Sasa angalia, wakati wanaenda, ule utukufu wa Mungu ulikuwa mbele unawaongoza. Ghafla vita ilipoibuka, wakati wanawakimbiza nyuma, utukufu wa Mungu ukahama kutoka mbele yao pamoja na yule malaika ukarudi nyuma yao, mtu wa mwisho kabisa wa nyuma, utukufu ukaja ukakaa pale. Alafu uliposimama pale nyuma ukawazuia Israeli hapa na Misri hapa. Biblia inasema ule utukufu ukakaa pale, Israeli wakabaki kwenye nuru, ule utukufu ukawamulikia wakiwa hapa mbele usiku huo, lakini Misri wakakaa kwenye giza hapa nyuma, alafu hawakuweza kuwakaribia hawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu ulipokuja kutoka kule mbele, maana umeona maadui wanawakaribia ili wawataka, ulikuja kwa ajili ya kuwalinda. Sasa angalia, utukufu ule ule wa Mungu ukawapa giza hawa walioko nyuma, ukawapa nuru hawa walioko mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Nini nataka kuzungumza hapo? Utukufu wa Mungu umebeba ulinzi. Wakati unapoingia hatari, wenyewe unakuja unakuzunguka, surround you, alafu una deal na mazingira ya kile kinachotaka kukuataka. Wakati uko kwenye hiyo vita, wewe uelewi vita ni kubwa, wenyewe unashughulika na ile hali ya vita. Kwa nini Musa anauomba utukufu wa Mungu wakati anaanza safari? Kwa sababu moja ya faida kubwa iliyopo ndani ya utukufu wa Mungu ni ulinzi. Mwambie mwenzako ulinzi. Mwangalie usoni, mwambie ulinzi. Okay, tunakimbia. Utukufu wa Mungu una faida gani ya pili? Una faida gani ya pili? Una faida gani ya pili? Unakupa heshima na kibali. Unakupa heshima na kibali katikati ya mazingira yaliyopo, hata kama ni magumu na mabaya, unakupa heshima na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tunasoma Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa tatu kwa haraka haraka. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Angalia lile neno pale. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kuna kitu kiko pale kwenye Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa tatu. 1, 2, 3. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza zitalifunika kabila, litafunika dunia, na giza kuu litaifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme hujia mwanga wa kuzuka kwako. Okay. Anaambia hivi, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litalifunika dunia na giza litalifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Alafu anasema ndipo watu watakujilia wewe. Bwana asifiwe. Wa kuiona nuru yako. Okay. Utukufu wa Mungu ukiwa kwa mtu unatengeneza kibali na heshima. Ukipoteza utukufu wa Mungu unapoteza kibali, unapoteza heshima. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, narudia tena. Utukufu wa Mungu ndio unaotengeneza kibali na ndio unaotengeneza heshima. Ukipoteza utukufu wa Mungu unapoteza kibali na unapoteza heshima. Okay, angalia ule mstari wa tatu, kuna kitu pale nataka ukione. Anasema hivi, mstari wa tatu, mataifa wataijilia nuru ya kuzuka kwako na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Wafalme hawawezi kuja kwako, wale ni watu wakubwa, ni viongozi wa nchi, ni viongozi wa taifa. Hawawezi kumfuata mtu wa kawaida. Kinachoweza kuwaleta wafalme kuwa karibu na mtu ni utukufu uliopo kwake. Bwana asifiwe. Kiwango cha utukufu ndicho kinachompa mtu heshima na kibali. Ndiyo maana kwenye hichi kipindi ambacho tuko kwenye uchaguzi, kaangalie watu wengi sana wameenda kwa waganga. Kama ukiwa huna utukufu wa Mungu, lazima utafute utukufu wa kipepo. Tuna utukufu wa Mungu na utukufu wa nini? Wa kipepo. Na nisikie, ukikosa wa Mungu, ukikosa wa kipepo, umekuwa wa kawaida. Wanaotaka saa hii madaraka wengi wameenda kutafuta utukufu wa kipepo ili wapate nini? Moja, wapate kibali, wapate heshima. Pamoja na sera zao pengine ni mbovu, wanaweza wakawa na maneno yasiyofaa mazuri, wanaweza wakawa na lugha mbaya, lakini wanaweza kupata kibali tu utukufu ukiwepo kwao. Sasa hata upande wa ufalme wa giza kuna utukufu, kuna utukufu wa kipepo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme ili wakufikie, wafalme ili wafanye kitu kwako, Biblia inasema kitu kitakachowaleta kwako ni utukufu. Sema, kwa sababu ya utukufu uliozuka kwako watakuja, mataifa watakuja. Bwana asifiwe. Pointi ya tatu, faida ya utukufu inapokuwa hapo. Pointi ya tatu, faida ya utukufu Nguvu. Utukufu unapokuwepo, moja ya faida tunayopata ya tatu ni maongozi ya Mungu. Tunapata mwongozo kutoka kwa Mungu. Tunapata maongozi, tunaongozwa na Roho wa Bwana. Tunafikishwa kwenye destiny. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipoteza utukufu, unapoteza utaratibu wa maisha uliokusudiwa, namna ya kutembea, namna ya kwenda hatua kwa hatua hata kufikia jambo fulani kwa ushindi. Kutoka 40 mstari wa 34 hadi wa 38, Kutoka 40 34 hadi 38, tukisoma tunaona pale. Na mimi nataka kuomba hapa, kuna wafanyabiashara wako hapa, pengine umepoteza utukufu. Kuna watu kwenye familia umepoteza utukufu, kwenye kazi, huko kazini ulikoajiriwa. Utukufu ukipotea, kuna kitu kinaondoka. Kuna heshima unapoteza kule kazini, kuna kibali unapoteza kule kazini. Okay, ya tatu nimesema unapata maongozi ya Roho Mtakatifu, unapata maongozi ya Mungu. Ndipo lile wingu likanifunikiza, likafunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukajaza maskani. Ukajaza maskani, wala Musa hakuweza kuliingia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Sasa angalie, angalie kitu cha ajabu sana ambacho kilikuwepo wakati utukufu ulipokuwepo. Uliponyamaza utukufu, hawa watu walikuwa hawaendi, hawapigi hatua. Mstari wa 36. Hapo lile wingu lilipoinuka kutoka juu ya maskani, watu wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule, hawakusafiri hata siku lile wingu lilipoinuliwa tena. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Okay. Utukufu wa Mungu ndio uliokuwa umebeba maongozi ya safari ya Israeli. Kwa hiyo Musa alipouomba ule utukufu pale mwanzo, alikuwa anaomba kitu kitakachowasaidia movement, to move forward. Bwana asifiwe. Hawakuweza kumove forward utukufu uliponyamaza. Utukufu ulipokuwa ukiinuka, ndipo na wao walisafiri. Utukufu wa Mungu ulipokuwa umekwama, umenyamaza pale, na wao walikaa pale siku zote. Kuna mtu ananielewa? Sasa sikia. Faida mojawapo ya utukufu wa Mungu ikiwa juu ya mtu, unapata uwezo wa kupiga hatua katika maeneo mbalimbali ya maisha. Ule utukufu ukipungua au ukipotea, upige hatua. Kwa sababu kazi ya utukufu ni kukusafirisha, kukupeleka, kukuongoza. Unatakiwa kupiga hatua mpaka wapi? Unatakiwa kusafiri mpaka wapi? Unatakiwa kwenda mpaka wapi? Utukufu ule ndio ulikuwa umebeba nguvu ya kuwapeleka mpaka wanakotakiwa kufika. Alipoomba utukufu, alikuwa anaomba kitu kikubwa zaidi ya vyote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukipoteza utukufu au ukipunguza utukufu kwenye maisha yako, utukufu wa Mungu, kuna namna husogei, husogei. Kinachokuongoza kinapotea. Kwa sababu nguvu ya mwongozo wa hatua unazotakiwa kupiga umefichwa ndani ya utukufu ambao unatakiwa kubeba. Hebu angalia mwenzako, muulize, una utukufu wa Mungu? Maana hii ni faida mojawapo. Ukijiona umestuck eneo moja kwa muda mrefu, huendi, husafiri, umekaa mahali kwa muda mrefu husafiri, kuna shida kwenye eneo la utukufu wa Mungu kwako. Hujanielewa tena. Sio ufanyi kazi. Inawezekana unafanya kazi, inawezekana unafanya biashara, inawezekana una juhudi katika kila jambo, inawezekana unafikiri vizuri, lakini nguvu ya utukufu wa Mungu kwako imepungua. Ndio maana ukisoma wakati ulipoonekana tu, Isaya anasema hivi, ule utukufu ulipoonekana tu umekuja, anamwambia ondoka sasa, ondoka sasa. Kwa sababu you can move. Sawa, eh? Wakati utukufu upo, you can't move without the glory of God. Bwana asifiwe. Unaweza kumove wakati utukufu upo, wakati haupo haumove. Unaweza ukawa unajenga, unanisikia? Ukafika mahali ukakwama kuongeza tofali. Umejenga kwa milioni 80, lakini ukafika mahali utukufu wa kile kitu ukipungua au ukiondoka, ukakosa tofali moja la kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa hicho kitu haupo. Utukufu wa Mungu ukipotea juu ya jambo, hicho kitu hakimove. Faida ya nne, kwa nini utukufu? Faida ya nne, faida ya nne. Ndio maana sasa utagundua Musa kwa nini aliuomba. Nguvu na miujiza. Wale watu ambao wana prefer, they do prefer miracles, signs and wonders. Bwana asifiwe. We ambaye unapendelea hivi vitu, miracles, moja ya kitu unatakiwa kubeba kikubwa sana ndani yako ni utukufu wa Mungu. Huwezi kuishi maisha ya miujiza na nguvu bila kuwa na utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Pili, sitasoma lakini andika kwa sababu ya muda tunakimbia. Nyakati wa Pili mlango wa 5 mstari wa 13 na wa 14. Ukisoma pale, wakati lile hekalu, utukufu wa Mungu baada ya wana wa Asafu kuimba, utukufu wa Mungu ukajaa mle ndani. Biblia inasema hivi, wachungaji makuhani hawakuweza kufanya jambo lolote pale ndani. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuja, kila mtu akajikuta ameondoka kwenye ile hali ya mambo ya kikawaida. Bwana asifiwe. Nisikilize, nisikilize. Ukienda kanisani au ukienda kwenye mkusanyiko wa watu wa Mungu, kwenye ibada, alafu ukajikuta wewe ndio unayeng'aa macho, labda wengine wamezama, wewe unatoa tu macho namna hii, moja ya kitu ambacho kwako kimepungua ni utukufu wa Mungu. Kwa sababu utukufu wa Mungu ndio unao kuengage na nguvu za Mungu na zile miracles. Mungu akija kufanya mambo ya ajabu, miujiza, ndio maana utukufu wa Mungu. Kuna mtu anaweza akaja kanisani akasema mimi sijasikia uwepo wa Bwana. Shida haikuwepo madhabahuni, shida ilikuwepo ndani yako. Angalia mwenzako, mwambie shida inawezekana ilikuwepo ndani yako. Kama kuanzia madhabahuni kuna uwepo wa Bwana, labda pengine paroko wa zamu ana neema aliyobeba na utukufu wa Mungu uko pale juu yake, unauona kabisa, lakini wewe umebaki kung'ang'aa. Tatizo halipo kwake, liko kwako. Biblia inatuambia wale wana wa Asafu baada ya kuimba, utukufu wa Bwana ulijaza ile nyumba, kila mmoja akajikuta hawezi kufanya, mpaka maparoko wa zamu hawakuweza kufanya kitu. Kwa nini hawakuweza kufanya kitu? Kwa sababu utukufu ukisha kuja hausaidiwi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwa sababu walipoteza utukufu binafsi ndani yao, utukufu wa Mungu binafsi ndani yao, hata wakifika kwenye ibada hawaoni uchaji, hawaoni connection. Kwa nini? Kwa sababu kinachoku connect ni utukufu wa Mungu ulioko kwako. Ukikosa utukufu wa Mungu huna connection, no connection. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kujiconnect na nguvu za Mungu, tafuta utukufu wa Mungu. Hii ni faida ya nne. Faida ya tano. Faida ya tano. Faida ya tano. Faida ya tano. Hukusaidia kutimiza wito wako na kusudi ulilobebeshwa, uliloitiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka usome kwenye kitabu cha Yohana 17 uone kitu fulani pale. Yesu anasema ukipoteza utukufu wa Mungu umepoteza nguvu ya kutimiza wito na kusudi ulilobebeshwa.
Kwa sababu utukufu wa Mungu ndio unaotusaidia kwenye wito na kwenye kusudi. Angalia Yesu wakati anataka kuondoka, moja ya maombi na moja ya kitu ambacho anasubmit kwa maelezo anayoyasema ilikuwa ni oro. Alikuwa anasema pale, angalia anachokisema mstari wa 10, mstari wa 22 na wa 23, unaweza kuona pale, au tuanzie mstari wa 20 ili uone anachokisema pale wakati anaomba mbele za Mungu. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lako lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe na ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Sasa angalia mstari wa 22. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Bwana asifiwe. Cheki. Ili watimize wito wanaoitiwa, anachowaombea ni utukufu. Bwana asifiwe. Anasema utukufu ule ulionipa ninawapa. Kwa nini anawapa utukufu na hawapi vitu fulani? Bwana asifiwe. Pamoja na amri mpya anawaambia pendaneni na nini, lakini kaangalie, anasema hata wale watakao kuja kuniamini. Cheki, hata mtu ambaye ataokoka kesho na kesho kutwa, au atakayeokoka leo baada ya ibada hii, au atakayeokoka online. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakaponiamini, utukufu ule ulionipa ninampa. Kwa nini moja ya gift kubwa tunayopewa ya kutimiza katika kutimiza wito wetu na kusudi la Mungu ndani yetu ni utukufu? Kwa nini? Muulize mwenzako, mwambie kwa nini tunapewa utukufu? Kumbuka, utukufu ndio unaokupeleka mwisho wa hicho kitu ulichoitiwa. Ukipoteza utukufu, umepoteza nguvu ya kukupeleka mpaka mwisho wa hicho kitu. Bwana asifiwe. Sikiliza, ukiweza kutunza utukufu wa jambo unapoanza, ukaweza kuutunza ukaenda nao, kafuatilie, mwisho wako unakuwa mkubwa zaidi kuliko mwanzo. Kitu ambacho wana wa Israeli walipoteza kwenye hema ya kwanza, unajua walipewa nini? Utukufu. Soma Biblia yako. Ndiyo maana kwenye Hagai nabii anakuja na ufunuo mwingine, anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Baada ya kupoteza ule utukufu wa kwanza, alafu anasema hivi, na mahali hapa nitawapa amani, na yale yote wanayoyatamani ndani ya huo utukufu vitakuwepo. Fedha na dhahabu ni mali yangu. Bwana asifiwe sana. Ukipoteza utukufu wa Bwana, umepoteza mwisho wako mzuri. Yeyote anayejua kutunza utukufu wa Mungu anatunza hatima. Usipotunza utukufu wa Mungu unaharibu hatima, hata kama ulianza vizuri. Kumbuka, wanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Kuna mtu ananielewa? Sikiliza, conclusion imebeba meaning kubwa, meaningful kuliko mwanzo. Ndio maana Mungu hutangaza mwisho tangu mwanzo, hatangazi mwanzo tangu mwisho. Why? Kwa sababu anapoachilia utukufu wake ana target mwisho, hatarget mwanzo. Sasa kila mtu amepewa utukufu wa Mungu ili kutimiza wito alioitiwa, ili kutimiza kusudi aliloitiwa. Kafuatilie jambo lolote wakati unapolianza. Moja ya kitu ambacho unaanza nacho kwenye jambo lolote unapewa na Mungu ni utukufu.
Na ndio maana kila mtu huwa anapoanza jambo lolote siku ya kwanza huwa anaanza kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu uso wa Mungu uko pale. Unanisikia? Cheki, kadri anavyoendelea, ule utukufu unavyopungua, hata kile kitu kama alikuwa anakifanya anaanza kukichukia. Unajua hata kwenye ndoa, moja ya kitu kinachoingia cha kwanza siku ya kwanza mnapoingia kwenye mahusiano ni utukufu. Mkiupoteza ule utukufu, mmepoteza mnakokwenda. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inatuambia neno lile likafanyika mwili likakaa kwetu. Sisi hatukutakiwa kuona neno, tulitakiwa kuona utukufu. Anasema neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Mahubiri haya ninayokuhubiria siku zote yakija kwako yasipogeuka kuleta kitu kinachoitwa utukufu, umebaki na andiko ambalo halikusaidia. Neno lazima lifanyike mwili likae kwako, alafu uone utukufu wake. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, aliyejaa neema na kweli. Usipoona utukufu wa Mungu kwenye hatua ya ibada unayoenda, hatua ya kazi unayoendea, maisha yako, kuna vitu hautavifikia, kwa sababu maisha yetu yanabebwa na utukufu. Ndiyo maana ombi kubwa la kwanza la Musa ni utukufu wa Mungu. Kwa nini hakumwambia Mungu tunaomba tupe magari ya kwenda nayo, tupe pesa ya kwenda nayo, tupe vyakula tusikwame? Kitu cha kwanza kwenye mazungumzo, mapatano, wanaanza kazi, unawachukua hawa unaenda nao, anamwambia usipotoka na mimi hapa siendi. Cha kwanza Mungu anamwambia no, uso wangu utaenda na wewe, na mimi nitakupa raha. Bwana asifiwe. Anamweleza uso wako utaendaje na mimi? Anamwambia umepata neema machoni pangu. Anamwambia mimi sijaelewa. Mwisho mstari wa 22 anamwambia ninaomba utukufu wako, kwa sababu mwisho wa vyote hapa ni utukufu wako. Ukipungua nimeisha hii safari. Unajua alifika mahali utukufu wa Mungu ulipomwacha, kilichotokea nini? Alifia pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna madhara ya kupungukiwa na utukufu wa Mungu au kuondoka kabisa. Madhara. Madhara. Utukufu wa Mungu unapopungua au kuondoka kwenye maisha yako, kuna madhara. Dhara la kwanza. Dhara la kwanza. Dhara la kwanza. Unakuwa na uvamizi wa kiroho. Mwangalie mwenzako, mwambie unakuwa na uvamizi wa kiroho. Nimechagua pointi kwenye pointi zilizopo. Kumbuka kule nilikwambia hivi, kwa nini Musa aliomba utukufu? Kuna faida za utukufu. Moja ya kwanza ilikuwa ni ulinzi. Okay. Ukikosa utukufu wa Mungu, kinachokuja madhara. Dhara namba moja, unapoteza ulinzi. Maana yake unapata uvamizi wa kiroho. Mwangalie mwenzako, mwambie uvamizi wa kiroho. Mwangalie usoni, mwambie uvamizi wa kiroho. Moja ya mifano iliyo hai baada ya utukufu wa Mungu, ukisoma kitabu cha Waamuzi 16, sitasoma, utamkuta mtu mmoja anayeitwa Samsoni. Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu aliyepakwa mafuta, alikuwa amebeba utukufu wa Mungu tangu tumboni mwa mama yake. Biblia inatuambia baada ya kupoteza ule utukufu wa Mungu, ulinzi wa Mungu uliondoka kwake, alitobolewa mpaka macho. Tunafahamu eh? Tunafahamu eh? Okay. Moja ya kitu unachopata ni attack ya kiroho. Mashambulizi ya kiroho yanapata mlango, unapigwa. Mbili, madhara mbili. Ukienda kwenye ibada au kwenye huduma yoyote mahali, whether utukufu wa Mungu unaweza ukawa madhabahuni alafu kwako haupo. Moja ya kitu kinachotokea, unakuwa na ibada ya kawaida. Wewe unakuwa na ibada ya kawaida.
Mungu hajatuita kwenye kuabudu kawaida. Bwana asifiwe. Na hii ni muhimu sana ukatafuta ndani yako. Hata waabudu shetani hawaabudu kawaida. Bwana asifiwe. Wanaokwenda kumwabudu shetani kawafuatilie, wanaabudu once a week. Once a week. Bwana asifiwe. Kwa mfano Alhamisi ni siku kwenye ulimwengu wa kiroho Masonic ndio wanaabudu sana Alhamisi. Wakipostpone kwa dharura, kumetokea emergency, wanakwenda Ijumaa, lakini hawaabudu Jumapili. Jumapili nendeni mkaabudu kila mahali ambapo pana mawakala, lakini mkutaniko wa Masonic wana siku maalum kuanzia Jumatano mpaka Ijumaa. By emergency kuna siku hapo zinazotokea, lakini Alhamisi is the specific day ambayo inatumika kwa ajili ya ibada. Sasa siko hapa kueleza habari ya ibada za kwao. Hapa nachotaka kueleza ni ibada ya kawaida. Masonic hawaabuduki ibada ya kawaida. Kasome Biblia yako. Hata mashetani Biblia inasema huogopa na kutetemeka. Unanisikia? Ndio maana wakifika kwenye ibada za kwao wamejiandaa. Watu waliopoteza utukufu wa Mungu hawanaga ibada ya tofauti, huwa wana ibada ya kawaida. Ukisema ya kawaida maana yake ya desturi, ya mazoea. Hayo ni madhara. Unajikuta hayo ni madhara, wanaishi hapo. Tatu, dhara la tatu, wanapoteza ufunuo. Wanapoteza ufunuo. Na huu ufunuo kupotea, unajua wakati kina Phineas, si ndio walipokosea, nini kilitokea? Ichabod. Utukufu wa Mungu ulifanyaje? Uliondoka. Utukufu wa Mungu ulipoondoka, ukisoma Biblia yako, Biblia inasema mafunuo ya neno la Mungu hayakuwepo. Pointi ya tatu, cheki. Kama utukufu wa Mungu umepungua kwako, moja ya kitu ambacho kinakutokea na kinaishi kwako ni hali ya kusoma Biblia au kusikiliza neno na hauelewi. Angalia mwenzako, mwambie ukisomaga Biblia unaelewa. Mwangalie usoni, mwangalie usoni, guse, guse. Utukufu wa Mungu, kuna level ya viwango vya utukufu wa Mungu vya kuelewa neno. Ukiona unasoma neno alafu upati ufunuo uliopo ndani ya lile neno, kuna tatizo la utukufu wa Mungu wako. Hamjanielewa eh? Hebu mtikise mwenzako hivi. Tuko wengi kwenye hii ibada ya pili. Bwana asifiwe. Mguse aliyoko kulia, mwambie huwa unaelewa neno la Mungu. Unapofungua Biblia kwa mfano chapter moja ukaisoma mwanzo mpaka mwisho ya hiyo chapter, moja ya kitu unapaswa kukutana nacho ni ufunuo uliopo ndani ya hilo neno. Kama utukufu wa Mungu umepungua kwako, kutakuwa na shida ya kufasiri ufunuo ndani ya neno. Utaliishi neno kwa sababu ulisikia ukifundishwa, lakini hutakuwa na mafunuo. Kumbuka Biblia inatuambia neno la Mungu ni jipya kila siku, na Mungu akilituma kwako huwa linakuja na makusudi, na alihachi mpaka lile kusudi limetimia. Sasa unaweza ukasoma mstari ule ule ambao ulisoma jana. Hautakiwi kuona kitu cha jana. Mtu yoyote ambaye kuna utukufu wa Mungu ndani yake, unatakiwa kuona zaidi ya kile uliona jana au ulisikia jana. Hebu tuinue mkono, wangapi tukisoma neno tunaona vitu vipya ndani? Inua mkono juu. Yekete. Bwana asifiwe. Mguse mwenzako, mwambie utafute utukufu urudishe. Kama umepungua, pambana urudi kwenye level yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua utukufu wa Mungu, kwa lugha nyingine naweza nikakupa ni kama mfano wa umeme. Umeme unaweza ukawa unawaka lakini umepungua voltage.
Si ndio eh? Ni sawa. Kuna aina ya mashine haisukumwi na umeme kwa sababu ni umeme, mpaka ufike level ya hicho kiwango cha hiyo mashine. Sasa sikia, kiwango cha mota Mungu aliyoweka ndani yako juu ya kusudi la Mungu au juu ya wito ulio nao, kama nguvu ya utukufu ulio nayo imepungua, haiwezi kuendesha mota uliopewa ya kusudi ulilonalo. Uwe na uhakika mota yako itaendelea kuwepo, lakini haizunguki, haita accelerate. Kuna vitu unatakiwa kuzalisha kwenye maisha kila siku, haviwezi kutokea kwa sababu bado una vipawa, una karama. Kiwango cha utukufu ulicho nacho kama kina uwezo wa kuzungusha ulicho nacho ndani. Kumbuka kina Musa, wakati utukufu ulipoinuka kile kiwango, ndipo walipokuwa wanasafiri siku zote. Uliponyamaza pale, ndipo hawasafiri, wanakwama. Unanisikia? Kuna level ya kiwango cha uchumi, kuna kiwango cha utukufu kinachotakiwa kuwa juu yako na ndani yako. Kile kiwango cha utukufu kinachoendesha uchumi kisipofikia level ya kile kiwango, huu uchumi wako hauwezi kutembea. Sijui kama naeleweka. Kuna mtu ananielewa? Kuna level ya kiwango cha uchumi cha maisha, kuna level umekusudiwa kuifika, huwezi kuiendea kwa sababu tu wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mwana wa Mungu, umeokoka. Kuna kiwango cha utukufu kinachotakiwa tubebe ili kiweze kuendesha hali ya maisha. Ndio maana unaweza ukafuatilia watu wanaotumia utukufu wa kipepo wanaenda zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha hiyo nguvu ya utukufu wanayoizalisha mara kwa mara ni kubwa kuliko sisi ambao tunamwamini Mungu. Kwa nini? Kiwango chetu cha utukufu kiko chini ya kiwango cha maisha tunachotakiwa kuishi. Unajua kuna mapepo hayatoki kwa sababu tumesema jina la Yesu. Kuna mapepo yanatoka kulingana na kiwango cha utukufu uliopo saa hiyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pepo linaweza kutoka hata saa hii ninavyohubiri tu, linapiga mwayo, linafanyaje? Mtu anafanya pepo limeenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema wakati ule Yesu alipokuwa akiwafundisha watu, uweza wake ulikuwepo ili kupate kuponya. Bwana asifiwe. Hata sasa ninapofundisha maneno ya Mungu, kuna mahali yanapita yanafanya jambo, lakini kafuatilia, kuna aina ya nguvu fulani haitoki mpaka utukufu umeongezeka. Kwa neno hilo hilo lazima utukufu uende kiwango chake kuondoa hicho kitu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu unapopungua na kuondoka, hayo madhara lazima yatokee. Hayo madhara lazima yatokee. Okay. Ngoja niachane na madhara mengine yaliyoko hapa. Utukufu wa Mungu. Adui wa utukufu wa Mungu ni nini? Adui wa utukufu wa Mungu kwa mtu, mahali, taifa ni nini? Adui wa utukufu wa Mungu, adui namba 1 ni dhambi, uovu na makosa. Kukitokea makosa, kukitokea uovu, kukitokea dhambi mahali popote, kumbuka ametokea anti-glory. Anti-glory. Utukufu wa Mungu unaweza kuzuiliwa tu, unaweza kupungua tu, unaweza kuondoka kwa pointi ya kwanza ya dhambi, uovu na makosa. Ikiwa maisha yako ya kiroho yanapita kwenye mfumo fulani wa uovu, uovu ni vitu vya kivizazi, unanisikia eh? Ambavyo vimefanywa, au dhambi, unafanya dhambi au unakosea mara kwa mara, moja ya kitu kinachotokea kwako, unapunguza utukufu, unakwama. Warumi 3:23 anasema kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu.
Kwa sababu wote wametenda dhambi. Ukitenda dhambi, ukiishi kwenye uovu, ukiishi kwenye makosa, moja ya kitu kinachoharibiwa ndani yako na juu yako ni utukufu. Na wasi utukufu wa Mungu unapoondoka, sikia, nisikilize. Unajua Mungu anapokupa kipawa anaweka utukufu wake. Utukufu wake ndio unaosaidia nyuma ya kile kipawa watu wafunguliwe, watu wapone, watu wasaidiwe. Bwana asifiwe. Sikia, utukufu wa Mungu ukipungua baada ya dhambi, Mungu anyang'anye kipawa. Na ukitaka kuwa shahidi pamoja na mimi, Mungu anyang'anye kipawa, muangalie shetani. Shetani baada ya kukosa, shetani alipewa kipawa gani? Cha uimbaji, cha muziki, sio? Alipokosea mbinguni, alipokuja duniani, hakuja na muziki, alikuja nao. Unaweza kuwa na kipawa ukawa na sauti nzuri, lakini udhihirisho, uweza wa Mungu nyuma ya kipawa chako haupo. Ndio maana angalia watu wote wenye vipawa huko duniani ambao unawafahamu, ambao sasa wameteka dunia, wana utukufu wa kipepo. Sio tu wana kipawa, wana utukufu wa kipepo. Kanisani watakatifu wengi wanaimba, wamepoteza utukufu, lakini wanao sauti. Na nisikie, kupitia nyimbo tunatakiwa watu wapone. Bwana asifiwe. Kupitia kipawa ulichonacho cha kupika, watu wa kila chakula chako matumbo yao yapone. Lakini kaangalia, kwa sababu huna utukufu wa Mungu, wakila wanapata shida. Shida ni nani? Shida ni utukufu ndani yako. Utukufu ukipungua ndani yako, kuna hali ambayo inapotea ndani yako. Udhihirisho wa mambo ndani yako unaondoka, unabaki kuwa na kipawa. Ndio maana tuna watumishi wengi wana vipawa, lakini hawana udhihirisho wa Mungu. Shida sio kipawa, shida ni udhihirisho wa Mungu. Bwana asifiwe. Shida ni mambo ambayo Mungu anapitisha nyuma yako. Hawezi kupitisha kwa sababu tu wewe ni mtumishi, anapitisha kwa sababu umetunza utukufu. Hivi unajua wana wa Israeli walipotaka kware na mana vilitokea ndani ya utukufu. Wangapi mnajua? Utukufu wa Mungu ulipotokea ndipo na kware na mana ilishuka. Utukufu wa Mungu uliponyamaza, kware na mana hazikushuka. Kuna mtu ananielewa? Haiwezekani kuwa na hali fulani ya maisha bila ya utukufu wa Mungu. Ukikosa utukufu wa Mungu, basi una utukufu wa kipepo. Ndio maana kibiblia hatupaswi kuwa vuguvugu. Sijui kwa nini usomi vizuri Biblia. Biblia nasema kama we ni mbaya uwe mbaya zaidi. Sawa eh? Na uzidi kufanya zaidi. Kama ni mwema uwe mwema. Kwa nini? Kwa sababu mbaya ni mbaya, hata ukitaka kumbadilisha hata kaa badilike. Kafuatilie, mimi nakueleza unielewi, na hutakaa unielewe leo na kesho. Mtu mbaya ni mbaya tu, na yupo hivyo mpaka siku ya ubaya, kwa sababu wabaya wameumbwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Kasome Biblia yako. Mtu mwema ni mwema mpaka milele, mpaka Yesu atarudi atamkuta ni mwema. Hamnielewi, mtanielewa siku moja. Ndio maana hata ukifuatilia, ukikutana na mtu ni mbaya, ni adui, usije ukaishi naye. Hata kama Mungu amekwambia ushinde ubaya kwa wema, ukaishi naye kwa kujisahau, kwa sababu mbaya ni mbaya tu, still ataendelea kuwa mbaya. Hiyo nimekugawia kama pointi ya kukusaidia, sio sehemu ya somo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui wa pili, adui wa pili, uasi wa kiroho.
Kiasi ukaenda kwenye ibada ya miungu mingine, au umezaliwa ukajikuta kwenye mfumo wa ibada za miungu mingine, kwenye uchawi, kwenye ushirikina, kwenye mitambiko. Ukienda kule automatically moja ya kitu ambacho kitatokea kwako, huwezi kuishi utukufu wa Mungu, kwa sababu kuna aina mojawapo ya ibada za sanamu zinazofanyika katika ulimwengu wako wa kiroho, uasi wa kiroho. Kuna watu hawajaasi wao kwa kupenda, lakini wamejikuta wameasi kwa sababu walipelekwa kwenye mifumo ya mitambiko. Unanisikia? Wakajikuta wako kule. Ukisoma Ezekiel 8 anaeleza hichi kitu, na kitabu cha Hosea mlango wa 4. Ukaenda, ndio maana ukisoma, labda tusome, angalia tusome pale Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua muda unakimbia, lakini namalizia. Ezekiel 8 ukisoma 6 alafu tutasoma Hosea. Ezekiel 8:6 alafu tusome Hosea. Wewe jidanganye kwamba fulani alikuwaga ni mbaya, sasa hivi ni mtu mzuri. Hakunaga. Kawafuatilie. Unamfahamu yule jamaa mbaya alikuwa pale msalabani na mwenzake? Hata ilipofika saa ya mwisho bado aliendeleza ubaya wake. Kwa sababu mbaya ni mbaya tu na mzuri ni mzuri tu. Kuna mzuri anakosea anarejezwa. Mbaya ni mbaya tu. Mwambie mwenzako mbaya ni mbaya tu. Enda kaimbe ngonjera useme mbaya amebadilika. 6, mstari wa 6. Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayofanya? Yaani haya machukizo makubwa wanayofanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu. Lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Angalia, ilikuwa ni nyumba ya Bwana, alafu mle ndani ya nyumba ya Bwana wameasi. Unasikia eh? Wakati wameasi, Mungu anamwambia Ezekiel, anamwambia hivi, Ezekiel, unaona watu hawa wanapofanya machukizo wananifanya hata niende mbali na nyumba yangu. Sasa kwa Ezekiel, nisikilize, nazungumza nawe katika nyakati za Agano Jipya. Kwa Ezekiel, utukufu wa Mungu ulikuwa unakaa kwenye hema, kwenye jengo. Bwana asifiwe. Kwenye hekalu. Kwenye Agano Jipya, Mungu anaposema anakaa, anaondoka mbali pale kwenye Agano la Kale, kwenye Ezekiel anasema wanafanya machukizo hata ninaondoka ndani ya nyumba yangu. Unanisikia? Kwenye Agano Jipya hekalu la Mungu ni miili yetu. Bwana asifiwe. Sasa sikia, utukufu wa Mungu huwa unakaa kwenye miili yetu. Tunapojikuta tuna connection na roho ya uasi kwenye ibada za sanamu, kwenye matambiko, kwenye uchawi, kwenye ibada za tunaenda makaburini, tunamwaga maziwa, tunawaomba wafu watusaidie. Moja ya kitu kinachoondoka ndani yako ni utukufu wa Mungu. Mungu anakuacha peke yako. Na utukufu wa Mungu ukisha kuacha, kumbuka Musa alitaka waende naye ili wafike. Ukikuacha uendi, ufanikiwi, upenyi. Hosea anasema hivi, Hosea 4. Hosea 4 ukisoma Hosea 4 anasema walifanya uzinzi, lakini ukifuatilia ule uzinzi haukuwa uzinzi huu ambao tunaujua sisi. Uzinzi ulioko pale kwenye Hosea 4 ni uzinzi unaelezwa kwa namna ya zinaa ya kuasi kiroho. Kuasi kiroho. Angalia pale Hosea 4 mstari wa 12 na 13 anasemaje? Angalia wale mabinti Walipojikuta wanafanya ile kazi, anasema ukianzia 11 anasema uzinzi. Okay, mstari wa 12, watu wangu hutaka shauri kwa gongo lao na fimbo yao huwahubiri mambo, maana roho kuna watu wengine wanafanya uzinzi lakini huo utaka wanafanya uzinzi kwa sababu kuna mfumo umeharibiwa wa utukufu wa Mungu. Niliwaambia hivi kwenye ibada iliyopita, unapokuwa umebeba utukufu wa Mungu ndani yako, moja ya kitu ambacho huwezi kufanya na hutakaa ufanye ni uzinzi kwenye mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu uzinzi ni ishu ya giza. Utukufu wa Mungu ukiwepo juu yako, moja ya kitu unaona kabisa nikifanya hii kuna kitu hapa kinatokea. Unakuwa nuruni. Unanisikia? Kuna hofu inakuwepo. Poteza utukufu wa Mungu. Poteza utukufu wa Mungu. Once unapopoteza utukufu wa Mungu unazini siku hiyo hiyo na saa hiyo hiyo. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu utukufu wa Mungu ni kitu kikubwa, kinaweka ulinzi. Yaani haujiendei kama unavyotaka. Utukufu wa Mungu ukiinuka na wewe unainuka. Acha nimalizie. Naona tayari watu wamechoka, wananiangalia. Watu wameshachoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nikuonyeshe viashiria vichache vinavyoweza kukuonyesha kwamba unaishi na huna utukufu wa Mungu. Kuna viashiria vya ndoto. Ndoto. Acha nikupe mfano wa ndoto. Nikupe mifano ya ndoto. Viashiria vya ndoto ambazo zinaonyesha umepoteza utukufu wa Mungu. Kiashiria cha kwanza cha ndoto inayoonyesha umepoteza utukufu wa Mungu, ukiota umevaa nguo chafu au zimetoboka au ni transparent, zinaonyesha ndani ya mwili kwa ndani. Unanisikia? Ukiota ndoto, kama ni mfanya biashara, ni mkulima, unaota ndoto kwenye kazi yako, upo pale lakini umepoteza hiyo nguo yako, imechanika au ni chafu, unajiona ni mchafu kule kwenye ndoto, umepoteza utukufu. Kiashiria cha pili, unapojiona uko uchi, huna nguo. Unajua utukufu wa Mungu ni vazi. Kiashiria cha tatu, kama mahali unapafahamu unapita, alafu huwa kuna jengo la kanisa limejengwa pale, hekalu, alafu ghafla ukaota umepita kwenye lile hekalu lakini limeanguka, limeanguka, limeporomoka, utukufu wa Mungu umeondoka.
Tatu. Tatu. Ukiota ulikuwa mahali kuna mwanga, taa inawaka, ghafla ukiwa kule kwenye ndoto taa ikazimika, taa ikazima pap, alafu ukajikuta upo gizani, taa imezima. Bwana asifiwe. Utukufu wa Mungu umeondoka. Sasa sikia, kama ni kwenye biashara ulikuwa pale unaota, lakini uko kwenye biashara yako, ghafla pale dukani au uko ofisini, ghafla pameingia giza. Yaani mtu amekuja akazima switch ya taa pap, alafu giza likaingia. Maana yake utukufu wa Mungu juu ya hiyo kazi au hapo kwenye biashara yako umeondoka. Unanisikia? Sasa kilichokuja hapo baada ya muda kidogo, kuna mauti itadhihirika. Maana yake hicho kilichopo kitakufa kabisa. Pointi ya nne, kiashiria cha nne, unapojikuta umeota, labda ulikuwa umefunga kilemba au umevaa kofia fulani kichwani, alafu akatokea mtu akakuvua hicho kilemba au akaiba kilemba chako akaondoka, au kofia, umenyang'anywa utukufu wa Mungu. Sasa kumbuka, utukufu wa Mungu unafanya kazi nyingi. Umepewa kukusaidia kwenye wito wako, umepewa kukusaidia kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye maisha. Ukiondoka, maana yake kuna kitu kitaanza kupata shida. Ndoto ya tano, ndoto ya tano, acha nimalizie na hiyo, au niseme ya sita. Bwana asifiwe. Unapoota ulikuwa unatokea kwenye mwanga huku, alafu ghafla ukajikuta unakoelekea kumejaa giza. Kadri unavyoenda unaona giza, unaona giza, huoni mwanga huku. Ile ndoto inakuonyesha kadri unavyosogea utukufu wa Mungu umeisha, hautakuwepo. Mungu hatakuwa kwenye hiyo hatua huko unakokwenda. Na kuna watu wanaota anatoka kwenye mwanga au anakimbizwa, anatolewa kwenye eneo ambalo liko wazi, anapelekwa kwenye eneo ambalo lina giza. Anatolewa mahali ambapo anaonekana, anapelekwa mahali asipoonekana wala yeye asiaoni kule. Si unajua kuna watu wanaota eh? Maana yake utukufu wa Mungu umekuacha, alafu unaenda kuanguka mbele. Utakufa kiroho, utakufa kimaisha, utakufa kimwili. Mwisho niseme ya sita, nisiseme nyingine kwa faida yetu. Unapoota unakula vyakula vichafu ambavyo kwa jinsi ya kimwili watu wanaambiwa hicho chakula kina unajisi, alafu kwa jinsi ya kiroho ndipo unaletewa wewe unakula. Kule rohoni unaletewa. Kwa jinsi ya mwili kuna watu wanapinga hicho kitu, wanasema hiki kitu ni kibaya. Sasa ili wakumalize, wewe unaletewa rohoni, unakula rohoni. Unapokula chakula chenye unajisi rohoni, kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya kawaida kabisa watu wanasema kitu fulani ni kibaya. Kwa jinsi ya rohoni unaletewa. Unanisikia? Unapoletewa kwa jinsi ya rohoni, unaharibiwa utukufu uliobeba ndani yako, unanyang'anywa. Kwa mfano, kuna vyakula ambavyo si kila mtu anakula, si ndio eh? Kwa jinsi ya kawaida kwenye jamii yako au kwenye familia yako kuna watu wanasema hiki chakula ni najisi, si ndio eh? Kwa jinsi ya kiroho kinaweza kutumiwa ukaletewa kula, Unapokula kwenye ndoto ndio mbaya zaidi ya vile ungekula kwenye nini? Kwenye mwili. Kwa sababu unapokula kwenye mwili, just inakuja tu kwenye mwili wako. Na Yesu alisema siku moja, kimuingiacho mtu hapa hakimtii unajisi, si ndio? Lakini huko moyoni wapi? Sasa kwenye ulimwengu wa kiroho, wakati tunapoota tunalishwa labda manyama fulani ambayo kwa jinsi ya kimwili sio mazuri, lakini jinsi ya kiroho ndio unakutaga unaletewa, unakula, unapelekwa kwenye buffet unakula, unakuta yamepikwa unakula. Mwangalie mwenzako, mwambie ushaijikuta unakula, unakula tu, unakula. Hata kama wewe hujawahi kuona watu, kadri unawakuta watu labda ana mfungo mkali, ana maombi makali, kadri anavyofunga maombi makali ndio kwenye usiku akilala anaota anakula hizo nyama nyingi zaidi. Hebu angalia mwenzako, mwambie ulishawahi kuota hicho? Wakati uko kwenye maombi makali sana ndio wakati pia unaletewaga hizo ndoto. Wangapi mlishawahi kutanaga na hiyo kitu? Inua mkono. Yaani ukiwa kwenye maombi unajua hapa ndio napambana, kesho mimi natoka mimi mshindi. Lakini usiku haumalizi usiku, ndoto inakuja inakunajisi. Sasa inapokuja inakunyang'anya ule utukufu, ili kesho ukiendelea kuomba unaomba mwenyewe. Angalia mwenzako, mwambie unajikuta unaomba mwenyewe. Sasa unadai Mungu, inakuwaje? Nimefunga siku 50, nimefunga 45, nimefunga na yale maombi ya yule mtume, nimefunga na yule nabii, lakini mbona si mambo yangu yanazidi kuwa mabaya? Kafuatilie kwenye ulimwengu wa kiroho, viashiria vinavyokunyang'anya utukufu wa Mungu vilitokeza? Kama vilitokeza, uwe na uhakika ulimaliza maombi kimwili, lakini umepata shida ya kiroho. Na ndio maana tuna kanisa ambalo unalikuta mchana linajibidisha sana, lakini usiku linapotezwa sana. Kuna watu wamefunga mpaka wanakaribia kutoboa utumbo. Akisikia 21 ameambiwa wanafunga. Akisikia 30 anaambiwa wanafunga, si ndio? Akisikia 40 wanafunga. Kuna wengine wamefunga mpaka wamepinda, wako hivi. Unanisikia? Wengine tumbo imekuja mgongoni. Unanisikia? Lakini ukiwafuatilia kwenye maisha, outcome ni mbaya. Nini kinatokea? Biblia inasema hivi, hatuachi kuzijua hila zake. Moja ya kitu ambacho shetani anatutenda nacho, anatutenda kwa akili. Ana hila kubwa kuliko tunavyofikiri. Pamoja na kufunga na kuomba, kuna namna huwa anatutafuta tu, ni wapi atatunyang'anya utukufu. Akikukosa hapa atakuja kukuvua hata wigi. Umevaa wigi, ghafla kwenye ulimwengu wa roho unasikia ni kama kibaka amepita nayo amekunyang'anya. Sasa wewe unaweza kufikiri amekunyang'anya nywele ulizonunua za masanja. No. Hujanyang'anywa masanja yako. Asubuhi ukiamka utaikuta. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ulishawahi kuota una gari alafu umelipaki liko pale, au una television yako labda TV pale nyumbani umeipaki pale sebuleni, imewekwa vizuri, imesetiwa, mmeenda kulala mnaiangalia vizuri, lakini kwenye ndoto unaota watu wamekuja wamesafisha sebule yako yote, wamechukua mpaka TV. Mwangalie mwenzako, mwambie ulishawahi kuota hiyo? Alafu ukiamka unasema shindwa, wameniibia TV, shindwa. Unaenda sebuleni unakuta TV iko, makochi hapo, kila kitu kipo. Unajua walichokuwa wanachukua pale sio TV. Umenyang'anywa utukufu wa maisha yako, ile hali ya uzuri wa maisha yako imechukuliwa, muonekano. Angalia mwenzako, mwambie hujawahi kuota hapo nyumbani kwako kunaibiwa vitu, na unaona kabisa ni kama kibaka ameingilia dirisha hili, ametokea hili, na ni kama majirani wamekuja wanakusaidia kuangalia wameendea wapi na vitu vyako.
Ukitoka kwenye usingizi unakuta mbona vitu vipo. Au unaota umepaki gari pale, lakini wamekuja watu wamefanyaje? Wamelichukua, wameondoka nalo. Alafu unaamka asubuhi au saa hiyo hiyo ukishtuka unaenda kuangalia gari limeibiwa kweli. Unakuta gari liko pale. Umeibiwa maisha. Mara mwenzako mwambie umeibiwa maisha yako. Sasa wewe hujui tayari utukufu fulani kwenye maisha yako umeondoka. Na shetani anajua kabisa akifanya hivi vitu hivi ni viashiria. Sasa watu wengi hawajui. Akitoka pale sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu imerudi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu imeisha. Mwangalie mwenzako kumwambia hapana. Kwenye mafundisho kama haya ninayokufundisha ni muhimu sana kujua. Ngoja niseme point, nilikuwa nataka kumaliza lakini ni mwalimu, hata nitakuwa sio mwalimu mzuri nikikuacha. Nimekuambia madhara, nimekuambia viashiria, nimekuambia maana, alafu sijakwambia namna ya kurudisha. Bwana asifiwe. Nisiseme pointi nyingine zilizopo, acha niishie hapo, lakini niseme jinsi ya kurudisha utukufu wa Mungu uliopotea au ulioanguka, uliopunguka kwako. Moja, tubu kwa moyo wa dhati kama Daudi. Daudi aligundua utukufu wa Mungu umepunguka kwake. Utaenda kusoma mistari kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 51 mstari wa 11 hadi wa 13. Mtu anaota kadi za benki zimeibiwa, zimeisha zote. Wewe jiandae na crisis ya uchumi. Utukufu wa Mungu unao deal na wewe kwenye eneo la uchumi umeondoka. Tubu kwa moyo wa dhati kama Daudi. Zaburi ya 51 11 mpaka 13. Mbili, rudi kwenye ibada ya kweli. Utoe moyo wako kwenye ibada za sanamu. Mungu anataka ibada ya kweli kutoka moyoni. Sawa na Yohana 4 mstari wa 24. Tatu, omba kwa bidii urejesho kama Habakuki. Habakuki anasema, Bwana fufua kazi yako katikati ya miaka, kumbuka rehema. Bwana asifiwe. Omba kwa moyo wa dhati, kwa bidii urejesho. Habakuki 3:2. 4, jitakase mara kwa mara kila siku. Timotheo wa pili 2:21. Timotheo wa pili 2:21. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Haleluya. Haleluya. Nisikilize. Fanya toba. Fanya maombi ya rehema. Jitakase mara kwa mara. Jitenge na nguvu ya ibada za sanamu ya vizazi vya kwenu. Jitenge nayo. Sikiliza, kadri unavyojitakasa ndivyo unavyojitengenezea heshima. Nimesoma tena hiyo. Anasema kadri utakavyojitenga, utakavyojitakasa. Ngoja nisome tena mstari wa 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Wewe ni chombo cha heshima, lakini huna heshima sahi. Umepoteza heshima na kibali kwa sababu utukufu wa Mungu umeondolewa kwako kwa kule kuendelea kuwa umeshikamanishwa na ile mifumo ya vizazi. Kwa hiyo unatakiwa kujitenga kwa maombi ya kujitakasa kila siku. Unasema mimi ni wa shina na uzao wa Daudi. Mimi ni wa shina na uzao wa Daudi. Kupitia Yesu Kristo ninaitwa Mwebrania, ni mzao wa Ibrahim. Unapita kwa toba, unapita kwa rehema, unabadilisha mindset yako, unabadilisha DNA yako kila siku kwa toba, kwa kuomba rehema.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe chombo cha heshima, unatakiwa kujua ukiendelea kuwa connected na huko kwenu hupati heshima. Utukufu wa Mungu hauji kwako, kwa sababu ile nguvu ya kwao, hawana ibada ya kweli. Kafuatilie ndugu zako wote waliotangulia, wana ibada ya kweli kama hiyo ulionayo hata kidogo? Hebu angalia mwenzako muulize, wana ibada hata hiyo kidogo ulionayo? Wengine wakisikia habari za Yesu si wanatukana tu. Wakisikia Yesu anatoa mali ndio wanaenda, yani wanakuja kaa kwa mganga, lakini hawanaga haja na yeye. Hawamtafutagi Mungu unayemtafuta wewe. Wao wanakujaga saa ya shida. Lazima ujitenge, uombe toba ya kujitenga, rehema kila siku, jitakase ili ufanyike chombo chenye heshima wewe. Kuna watu hapa Mungu amewakusudia mbali sana, lakini saa hii ni vyombo vya ajabu ajabu tu vinaonekana mwilini. Mnadharauliwa sio kwa sababu Mungu amewachukia, no. Nataka tukatubu hapa. Kuna mahali mpo kwenye maisha kwa sababu kuna namna shetani ameondoa utukufu wa Mungu kwenu kupitia hiyo mizimu ya kwenu, kupitia hizo familia mnazotokea, kupitia hayo maeneo. Umenyongwa huko, umenyongwa huko. Hata unapambana kiasi gani lakini upate heshima. Angalia mwenzako kumwambia hujapambana mpaka unafika mahali lakini huoni heshima unayoitafuta. Sasa ukifanikiwa kujitakasa na kujitenga na hao, kujitenga na hao, simama. Acha niishie hapo nisiseme tena. Nataka tuombe hapa toba. Kuna kitu Mungu anataka kuwasaidia watu hapa, kurudisha utukufu wa Mungu. Ningesema pointi nyingine, kuomba nguvu za Roho Mtakatifu, ujazwe tena Roho Mtakatifu. Iko kwenye Matendo ya Mitume pale. Lakini ningesema pointi nyingine pia, kujitahidi kushiriki meza ya Bwana si kwa ukawaida wa desturi ya dhehebu. Simama, mimi nimeshamaliza, nilisema tusimame. Tusimame. Unaweza ukashiriki meza ya Bwana kwa desturi ya dhehebu na isifanye changes yoyote kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu. Kuna watu Mungu anataka kuwarudishia utukufu wao. Kwa dakika chache tutakwenda kuomba hapa toba. Taomba rehema, alafu tutashiriki meza ya Bwana, alafu tutafanya maombi hapa mbele kwa dakika chache. Mungu ana haja ya kufanya jambo kwa mtu. Inua mikono yako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, neno lako linasema sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Niko mbele zako, unisamehe dhambi zangu, unioshe kabisa kwa damu yako ya thamani. Bwana Yesu, nirehemu, nirehemu, nisafishe kabisa, ondoa uovu wangu, ondoa dhambi zangu, ondoa mabaya yote yaliyoko ndani yangu. Saa hii ninaomba rehema zako zikapite, nikapate neema tena ya kurejea kwenye utukufu wako. Bwana, ninakusihi utukufu wako uambatane nami, uambatane nami, uambatane nami tena. Naomba rehema Kwa kujitenga na hao walio sababu ya mimi kuendelea kuwa duni, kupoteza heshima. Mimi ni chombo chenye heshima, lakini nimekuwa si chombo cha heshima kwa sababu sijajitenga. Najitakasa sasa, naomba rehema. Hebu piga magoti yako, omba rehema. Wakati mama anatuongoza hapa, omba rehema, omba rehema. Wewe ni chombo cha thamani, lakini kuna namna upo huko ulipo saa hii, umeshikiliwa huko na hicho chombo, umeshikiliwa huko na hicho chombo kimeshikiliwa huko, kimepoteza thamani. Omba rehema. La Yesu